Disemba mosi 2023, Mwanakwetu alikuwa na shughuli zake za hapa na pale. Majira saa 7 za mchana alitembelea kundi la wanachuo waliohitimu shahada ya sanaa ya habari ya Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa mwaka 2008. Kundi hilo lina wanachama 37 na mpaka wanahitimu shahada hiyo mwaka 2008 kwa masomo walioanza mwaka 2005 walikuwa wanachuo 61, akiwamo muungwana Mwanakwetu. Kundi hilo sasa lina wanahabari wengi, maafisa habari serikalini kadhaa na hata wale wa taasisi za umma tele. Lina wanasiasa kedekede wa chama tawala na vyama vya upinzani, wabunge, wafanyabiashara na mkulima mmoja mkubwa wa zao la parachichi anayefahamika kama Ndugu Asante Mgeni. Ndugu Asante Mgeni anawakilisha vizuri kundi hilo katika kilimo cha zao la parachichi huko Njombe, na huku mara moja moja akiandika makala kadhaa za kilimo anachoshirikiana na wakulima wenzake huko Njombe, tangu kutayarisha miche, kupanda, kuitunza na hadi kuvuna. Mwanakwetu alipofungua simu yake katika kundi hilo la Baji 2008 alikutana na taarifa ya tanzia. Natambua uwepo wa mkuu Luteni Kanali EMMANUEL MAGIBO MULUGA, ofisi ya DIG, amefariki dunia leo Disemba mosi 2023 katika hospitali ya Benjamin Mkapa alipokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa zaidi zitatolewa baadaye. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kuja JKT asingepata hiyo knowledge. Lakini pia baada ya wao kuondoka, pia tunao vijana wa kujitolea ambao nao wanajifunza, kwa sababu jukumu kubwa la Jeshi la Kujenga Taifa mbali na mafunzo na ulinzi pia ni uzalishaji mali. Kwa hiyo utaona kijana huyu akijua jinsi ya kupanda mkonge, hata kama asipoajiriwa, kwa huyu kijana wa kujitolea, basi anaweza akaanzisha shamba lake la mkonge, hatimaye akaweza kujitegemea.
Mara baada ya ujumbe huo, afisa mmoja wa serikali ya Burundi ambaye alikuwa na akina Mwanakwetu wakati huo na mwanachama wa kundi hilo Elia Elindavi akajibu kwa ujumbe huu: roho yake marehemu ipumzike kwa amani. Hapo hapo Mwanakwetu akilini mwake akamkumbuka Luteni Kanali EMMANUEL MAGIBO MULUGA kuwa alisajiliwa na Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa Septemba 2004 kwa kozi ya shahada ya sanaa ya habari na kuhitimu mafunzo hayo Novemba 2007 akiwa darasa moja mbele ya wanachama wa kundi hili la Baji BAG 2008. Mwanakwetu anaendelea kusoma ujumbe katika kundi hilo. Mwanakwetu akapiga hesabu ya miaka kutoka mwaka 2004 hadi sasa inakaribia miaka 20 na ni siku nyingi. Sasa wanachama wakawa wanajiuliza, je, Luteni Kanali Muluga ni yupi? Mdau mmoja akatuma ujumbe huu. Alikuwa anapenda sana Newsroom, alikuwa mwembamba, mweusi, yeye na kaka Makwega na Protas Kanemela walipenda kushinda Newsroom. Mwanakwetu akacheka, alafu akasema moyoni kuwa aliyeandika ujumbe huo bado ana kumbukumbu tele, na hiyo ni kweli kabisa. Hapo yakatajwa majina matatu: jina la marehemu, jina la Makwega Mwanakwetu, jina la Protas Kanemela ambaye sasa ni mhadhiri wa vyuo vikuu, lakini kwa wakati huo Kanemela alikuwa ni mtangazaji wa Radio Kwizera. Protas Kanemela na Captain Emmanuel Magibo wakati huo walisoma darasa moja na kuhitimu mwaka 2007 kama ilivyotajwa hapo awali, huku Mwanakwetu akihitimu mwaka 2008. Kanemela na Captain Muluga walikuwa ni kaka zake kwa umri na kila kitu. Kwa sentensi hiyo ya kushinda chumba cha habari inaonyesha wazi, msikilizaji wangu, kuwa Mwanakwetu anamfahamu vizuri Luteni Kanali Emmanuel Muluga. Na kuomba msikilizaji wangu nikusimulie mambo makubwa manne tu ambayo nadhani hata katika faili lake la kazini hayawezi kuwapo, na hii Mwanakwetu anafanya hivyo kwa heshima ya mpiganaji huyu, kwa heshima ya Jeshi la Kujenga Taifa na kwa heshima ya waliosoma shahada ya sanaa ya habari na kuhitimu mwaka 2007.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Wakati mpiganaji huyo anasoma chuo kikuu cha Tumaini Iringa, alikuwa akiishi na familia yake jirani na shule ya msingi Ngome. Jambo hilo lilikuwa ni adimu sana kwa wanachuo wengi wenye ndoa kukaa na wake zao. Walikuwapo wanachuo wengi wenye ndoa, lakini wake zao hatukuwaona kabisa, labda siku za mahafali tu. Na hapo chuoni mkewe alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Ngome, hivyo aliomba uhamisho wa muda na akawa anakaa na mumewe muda wote hadi anahitimu Novemba 2007. Hilo linaonyesha wazi kuwa Luteni Kanali Muluga alikuwa mtu wa familia. Hakukubali kuiacha familia yake na kwa kisingizio cha masomo. Jamani, tuwe jirani na familia zetu. Hilo ni la kwanza alilojifunza Mwanakwetu kwa mpiganaji huyo.
Hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake.
Wakati tunasoma chuo kikuu mwaka 2005, kulikuwa na uchaguzi wa viongozi wa wanachuo na ndugu mmoja kushinda nafasi fulani ya uongozi. Chuoni hapo kukawa na siasa kali sana, hasa mwanzoni mwa mwaka 2006. Wakati harakati hizo zinapamba moto, wanachuo wakamsimamisha kiongozi wao madarakani. Vurugu ilikuwa kubwa sana, ukafanyika uchaguzi wa viongozi wapya na akashinda Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, rais wa wanachuo, sasa ni mbunge wa Malinyi, na makamu wake akawa Adeladius Makwega, Mwanakwetu anayekusimulia makala haya. Hapo msikilizaji wangu, kiongozi wa awali kaondolewa madarakani. Hapo sasa msikilizaji wangu, Mwanakwetu jirani na Kapteni Muruga. Kapteni Muruga hakuwa na cheo chochote, akamfuata Mwanakwetu akamwambia, kaka Makwega, huyu jamaa aliondolewa, mpeni heshima zake zote na haki zake zote. Hapa tupo masomoni na tunakaa kwa muda, tunapita tu. Huyu ni mtumishi wa umma na ni kiongozi huko anakotoka. Hapo Mwanakwetu alimshauri rais wa wanachuo Mheshimiwa Mgungusi, ambaye sasa ni mbunge wa Malinyi, na hilo kufanyika kama alivyoshauri Luteni Kanali Muruga. Msikilizaji wangu, hapo Luteni Kanali Muruga alikuwa mlezi wa wenzake kwa kushauri vizuri na kutatua migogoro ya chuo kikuu, huku yeye hakuwa na cheo chochote zaidi ya urafiki kwa Mwanakwetu tu. Msikilizaji wangu, huo ni mfano wa pili. Tuwe washauri wazuri kwa wenzetu.
Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake.
Mwanakwetu kweli alikuwa ni bingwa kushinda newsroom, na mahusiano yake na Luteni Kanali Muruga yaliwakutanisha hapo hapo chumba cha habari cha Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Kuna wakati mkuu wa idara ya habari ya chuo hiki Profesa Esau Ntabindi alitoa majina ya makundi ya kutayarisha gazeti la chuo hiki la kila wiki lililokuwa linafahamika kama Tumaini Weekly. Kundi hilo aliliongoza Luteni Kanali Muruga, lilikuwa na yeye mwenyewe wakati akiwa kama Captain Muruga Emmanuel Magibo ambaye alihitimu mwaka 2007, alikuwepo Riziki Lesuya ambaye alihitimu mwaka 2007, alikuwepo Neema Msafiri ambaye naye huyu alihitimu mwaka 2008, alikuwepo Adeladius Makwega alihitimu 2008 ambaye ndiye anayekusimulia, na Daniel Yasenga ambaye alihitimu mwaka 2008. Ndugu wao wakatayarisha gazeti hilo vizuri, na kiongozi msaidizi alikuwa ni Riziki Lesuya ambaye naye amefariki dunia. Kazi ikafanyika vizuri, na Ijumaa baada ya gazeti kutoka, kafanyika kikao kupima kazi hiyo ilifanyikaje, kukiwa na makosa madogo madogo kadhaa, lakini kundi hilo lilipewa pongezi kwa kazi hiyo. Hiyo ni mwaka 2005 2006. Zamu ya kundi hilo ilikuwa ya mwisho kuelekea Mei 2006, ambapo ulikuwa wakati wa mitihani ya mwisho ya mwaka wa masomo. Ratiba ya mtihani ikatoka na wanachuo kuanza mtihani wa kufunga chuo hiki. Mtihani wa kwanza kwa mwaka wa kwanza ulikuwa ni Language 102, yani Communication Skill. Mtihani wa pili ulikuwa ni Sociology 103, Cultural Anthropology. Mtihani wa tatu ulikuwa ni ICT 101, Information Technology. Wa nne ulikuwa ni Religion, Foundation of Faith and Ethics. Huku mtihani wa tano ulikuwa ni Journalism 104, Library and Internet Service. Huu ukiwa mtihani wa tano ambapo ulikuwa unafundishwa na Professor Walsh, bibi mmoja Mmarekani. Mtihani huo ulifanyika jioni na watahiniwa kuingia chumba cha mtihani na kufungua karatasi ya mtihani huo. Kufungua tu karatasi ya maswali, Professor Walsh Alinakili vizuri kipande cha gazeti la Tumaini Weekly lililotayarishwa na kundi lile lilikuwa likisimamiwa na Luteni Kanali Muluga, akichukua maoni ya mhariri kama yalivyo, na pembeni ya maoni hayo ya mhariri yakionekana majina kadhaa ikiwamo Emmanuel Magibo Muluga, Riziki Lesuya, Neema Msafiri, Adeladius Makwega na Daniel Asenga. Profesa Woshi akaweka kipande cha maoni hayo yaliyochukuliwa kama yalivyo kutoka chombo kimoja cha habari na kundi hilo kudai kuwa waliandika wao bila ya kuandika chanzo cha taarifa hiyo. Chini ya nyaraka hiyo ya mtihani kukawa na maswali ya kujibu na kushauri. Hapo baji 2008 wanafanya mtihani huku wanaguna. Profesa Woshi akisisitiza wahariri wa vyombo vya habari kuwa makini kabla ya kazi kuchapishwa, kutaja chanzo cha habari kama habari hiyo inachukuliwa kama ilivyo kutoka chombo kingine. Walipotoka katika chumba cha mtihani walimsimulia Luteni Kanali Magibo ambaye alikuwa darasa lingine. Hapo waliongeza umakini wa kufanya kazi, na kweli mwaka wa masomo 2006-2007 kundi hilo walifanya kazi kwa umakini zaidi.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja,
Msikilizaji wangu, hayo yote Mwanakwetu alijifunza akiwa jirani na Luteni Kanali Emmanuel Magibo Muluga. Kuwa makini kabla ya kuchapisha habari, kuwa jirani na familia na kutoa ushauri mzuri kwa wenzetu. Kizuri zaidi na mwisho kabisa, hata mahafali ya Luteni Kanali Muluga Novemba 2007, Mwanakwetu alialikwa katika ukumbi wa Umati Mwangingo ambapo alishiriki akiwamo yeye na ndugu wa familia ya mpiganaji huyu. Mwanakwetu kwa heshima zote anatoa pole kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kumpoteza mpiganaji wao Luteni Kanali Emmanuel Magibo Muluga. Mwanakwetu anatoa pole kwa ndugu wa familia ya mpiganaji huyu. Mwanakwetu pia anatoa pole kwa mke wa mpiganaji huyu. Bila kusahau, Mwanakwetu anatoa pole ya mwisho kwa wanachuo waliohitimu shahada ya sanaa ya habari mwaka 2007 kwa kumpoteza ndugu yao. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mwanakwetu anasema Buriani Luteni Kanali Muluga.
ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, Mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, niongoze safarini,